Tunawapenda, na ninataka nikuhakikishie Mheshimiwa Ruto, utakaporudi Kenya, fikisha salamu za wabunge wa Tanzania, waambie bunge la Tanzania linawachukulia Wakenya kama kaka na dada zao. Fikisha salamu kwa Wakenya, waambie Rais Daktari Samia na spika wa bunge la Tanzania anawachukulia Wakenya kama ndugu zao wa damu. Borders haziwezi kututenganisha, na nataka nikuhakikishie sisi tutaendelea kukuombea, na ninataka nikuachie neno la Bwana kwa sababu ninajua nawe ni mpako mafuta wa Bwana, ninajua huduma zako katika kazi ya Bwana. Ninataka nikuachie neno la Bwana, Rais Ruto. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 121 mstari wa 7 mpaka wa 8. Na mimi kwa sababu pia ni mpako mafuta, ninakuachia upako Rais Ruto utakaporudi Kenya. Neno la Mungu linasema Bwana atakulinda na mabaya yote, Bwana atakulinda nafsi yako, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Rais Ruto, Bwana amekupa kibali, usiogope. Sisi wa Tanzania tunajivunia kazi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wa Tanzania tunathamini kazi na mageuzi makubwa rais wetu aliyefanya katika nchi hii, na kwa sababu wewe umechagua kumwamini rais wetu kama dada yako, sisi wabunge wa Tanzania ni nani tusikuombee wewe ushinde uchaguzi wako mwakani? Bwana akubariki, neema ya Mungu ikufunike, malaika wa Bwana wakuatamie. Nenda shujaa Ruto, tutakukumbuka Watanzania. Sisi ni damu yako, sisi ni mifupa yako. Bwana akubariki na kutengemaza katika jina la Bwana. Asante Rais Ruto.
Mheshimiwa Mama Anna Kilango.
Mheshimiwa Rais William Ruto, Rais wa Kenya, mimi ni dada yako mkubwa, niruhusu niite jina lako kidogo, William. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, ukimwangalia Rais Ruto moja kwa moja ana roho nzuri, ana upendo. Mheshimiwa Spika, mimi nimesikiliza hotuba yake vizuri tangu mwanzo. Waheshimiwa wabunge, alichotaka kutuambia Rais Ruto, amekuja kwa upendo kwetu. Anachotaka Rais Ruto, wabunge wa Tanzania, maana ukishazungumza wabunge wa Tanzania, ukizungumza nao umezungumza na Watanzania wote. Meseji kubwa aliyoileta kwetu Rais Ruto, tuendelee kushirikiana sana. Mheshimiwa Rais Ruto, sisi Watanzania tunawapenda sana Wakenya. Na nikwambie ukweli, mimi nasafiri kupitia Kenya mara kwa mara. Tunapata mahusiano mazuri sana na Wakenya wenzetu. Hatuna malalamiko na Wakenya wenzetu. Iwapo tunataka kweli tupate maendeleo Kenya na Tanzania, ni lazima tushirikiane kama nyie mnavyoshirikiana. Rais Ruto na Rais Samia Suluhu Hassan, nyie wawili mnavyopendana, na sisi na Wakenya tutaendelea kupendana hivyo hivyo. Kwa sababu nimepata nafasi hii kidogo ya kuzungumza na wewe, nikuletee salamu kutoka kwa baba yako anaitwa John Samuel Malecela, ndiye mume wangu. Ameniambia nikusalimie sana, lakini na sisi wanawake wa Tanzania tunaomba ukamsalimie sana Mama Raheli Ruto. Tunampenda sana, tunamtamani sana, na tumesikitika leo hukuja naye, lakini mpelekee salamu zetu. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Profesa Kabudi, Chief Whip.
Baba, tuje kuaga, tunakutakia safari njema kurudi nyumbani na ukaongoze taifa lako na wananchi wa Kenya. Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, taifa letu, aliwahi kukaa na Mzee Jomo Kenyatta na Mwalimu akamwambia, "Unity will not make us rich, but it can make difficult for Africa and the African people to be disregarded and humiliated." Mwalimu Julius Nyerere. Na Mzee Jomo Kenyatta akamjibu, "You and I must work together to develop our countries, to get education for our children, to have doctors, to build roads, to improve or provide all the essentials." Jomo Kenyatta. Mheshimiwa Rais, mali zitaondoka, watu wataondoka, utu wetu hautaondoka. Tunajua tulipotoka na tunajua tunapokwenda. The only thing, we should walk the talk. Bila kubadilika mindset zetu, hatuwezi kupambana na the new world order ambayo sasa hivi ipo duniani. Tushikamane, tupendane, tuambizane kwenye tatizo, tuitane, tuzungumze, and we move together. We open pages together for the future and benefit of our people. Baada ya maneno haya, Mheshimiwa Rais, nakushukuru tena sana kwa ujio wako na kututembelea bungeni na kutupa maneno muhimu sana. Mataifa haya tukiungana, mean GDP ya East African Community sasa hivi ni almost 419 billion and we can do more kwa mashirikiano haya. Baada ya maneno haya, nasitisha shughuli za bunge mpaka saa 11 jioni.
Tutaendelea kwa mijadala mingine, waheshimiwa wabunge, mpaka 2006 mwezi Juni walipohamia kwenye ukumbi huu. Tutaendelea kwa mijadala mingine, waheshimiwa wabunge.
Waheshimiwa wabunge, nimeulizwa kwamba je, waheshimiwa wabunge watasimama wakati mgeni anaingia? Kwa sababu msafara ni mmoja na unaongozwa na mpambe wa bunge ambaye amebeba siwa, akifuatia Mheshimiwa Spika na kisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, basi wote tutasimama. Msafara sasa wa Mheshimiwa Spika ukiongozwa na mpambe wa bunge Peter Magati na Msiwa iko hapa ndani.
Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Waheshimiwa Bunge, tukae.
Mheshimiwa Rais wa Kenya Dr. William Ruto, karibu Dodoma kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na karibu Dodoma, makao makuu ya nchi yetu Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Kenya, sasa nitatambulisha wageni walikuja kusikiliza hotuba yako ambao wako katika majukwaa mbalimbali ndani ya bunge letu hili. Viongozi wa kimataifa walioambatana na Mheshimiwa Rais wa Kenya, Mheshimiwa Musalia Moses Mudavadi, yeye ni Prime Cabinet Secretary na Cabinet Secretary for Foreign and Diaspora Affairs. Mheshimiwa Dorcas A. Oduor, Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Beatrice Askul Moe, Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maendeleo ya Kanda. Mheshimiwa Joseph Ole Lenku, Governor. Mheshimiwa Patrick Ketureti Ntutu, Governor. Mheshimiwa Andrew Mwadime, Governor. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kiongozi walio wengi bungeni. Mheshimiwa Seneta Aaron Cheruiyot, kiongozi walio wengi Senate. Mheshimiwa Seneta Stewart Madzayo, kiongozi wa kambi ya upinzani Senate. Dr. Caroline Karungi, Katibu Mkuu Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maendeleo ya Kanda. Mheshimiwa Balozi Catherine Wahome, Balozi wa Kenya nchini Tanzania. Mheshimiwa Balozi Mohamed Ruwange, Consular General, Balozi mdogo. Colonel Hassan Chala, mshauri wa Rais. Ndugu David Kamau Maina, mshauri wa waziri, Minister's Counselor. Ndugu Severin Luyani, mkuu wa itifaki. Wageni waliokaa jukwaa la Spika. Mheshimiwa Anna Sembamba Makinda, Spika wa Bunge mstaafu. Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Alimwoni Chaula, Mstahiki Meya wa Jiji la Dodoma, Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Chief of Defense Forces, Inspector Jenerali Camillus Wambura, Mkuu wa Jeshi la Polisi, Ndugu Suleiman Abubakar Mombo, Mkurugenzi Mkuu wa Idara ya Usalama wa Taifa DGIS, Ndugu Jeremiah Yorami Katungu, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, Ndugu John William Masunga, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Kamishna Edmund Rosso, Mwakilishi wa Kamishna Jenerali Uhamiaji, Ndugu Aretas James Lyimo, Kamishna Jenerali Mamlaka ya Dawa za Kulevya, Mheshimiwa Balozi Dr. Bernard Yohana Kibese, Balozi wa Tanzania nchini Kenya, Mheshimiwa Balozi Lazaro Samuel Nyalandu, Mshauri wa Rais Diplomasia, Ndugu James Kaji, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya NIDA, Ndugu Charles Kichere, Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, Mheshimiwa Judge Francis Mutungi, Msajili wa Vyama vya Siasa, Ndugu Ramadhani Kailima, Mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC,